Dozen Selection.
Ndugu zangu, mabibi na mabwana, karibuni sana. Niweke ile madrasa. Karibuni sana katika siku hii ya leo muhimu kabisa. Kama alivyotangulia kusema, leo tumekuja kutangaza kuhusiana na shughuli kubwa ambayo itafanyika siku ya Jumapili jijini Dar es Salaam. Nyote mfahamu kwamba tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo tukiwa katika Ramadhani ya kwanza. Sasa mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao Quran tukufu iliteremka, ndio maana tumekuwa na usiku ule wa Lailatul Qadr kama mnavyofahamu. Sasa na inashauriwa sana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kusoma sana Quran. Sasa kwa kuzingatia hilo, na sisi tumekuja na mashindano makubwa kabisa ya usomaji wa Quran, na mashindano yetu haya yatafanyika siku ya Jumapili. Jumapili sisi kama madrasa hii tumeandaa mashindano kwa ajili ya madrasa zote nchini Tanzania. Haijapata tokea. Hii ni kubwa kuliko. Tumekuwa tukisikia mashindano mbalimbali tu ya Quran, lakini yalikuwa hayajahusisha madrasa. Sisi tumekwenda mbali zaidi, tumezikusanya madrasa zote nchini Tanzania na kuzishindanisha katika usomaji wa Quran. Kwa hiyo kilele ama fainali yenyewe ni siku ya Jumapili, na tutafanya shughuli hii katika ukumbi wa DYCC pale Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Mafahamu ukumbi ule, na tumewaalika watu mbalimbali kwa sababu hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linahitaji uzito wa watu wenyewe wazito. Kwa kuzingatia hilo, tumezungumza na kaka yetu Mheshimiwa Abdallah Ulega, yeye ni waziri wa mifugo na ni moja ya vijana ambao pia wamepita madrasa. Kusema kweli tumezingatia hilo, pita madrasa, najua madrasa, na kwa sababu haya mashindano yanashirikisha madrasa, kwa hiyo tumemwalika yeye kama mgeni wetu wa heshima aje kutuongozea shughuli yetu siku hiyo ya Jumapili, na shughuli hii ikianza saa 2 asubuhi. Lakini mbali ya yeye tutakuwa na wageni wengine, wageni waalikwa wengine. Tunaye Mheshimiwa mama yetu Mwantumu Mahiza, wote mnamfahamu. Yeye amekuwa kwa muda mrefu mkuu wa Scout Tanzania, na sasa ni mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs. Lakini tunaye mama yetu waziri pia wa zamani, naye amehudumu katika wizara mbalimbali, lakini moja wizara aliyohudumu kwa muda ilikuwa ni TAMISEMI pale, mama yetu Hawa Ghasia. Yeye ni kwa wakati huu pia ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya soko lile la Kariakoo. Lakini tunaye mama yetu alishawahi kuwa mbunge, mama yetu Al-Shaima, na huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Tanga. Tumemwalika na yeye. Lakini tunaye pia mwana madrasa pia Jumanne Muliro, kamishna huyu ambaye sasa ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, pia tumemwalika. Lakini tumemwalika pia mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, mwana madrasa pia mwenzetu huyu Ramadhani Ng'anzi, naye tutakuwa naye. Bila kusahau mwenyeji wetu pale ni mkuu wa wilaya ya Temeke, dada yetu Mwanaidi. Sasa wote hawa tumewaalika waje kushuhudia jambo hili kubwa, jambo ambalo kusema kweli linaenda kufanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani siku ya Jumapili, kushuhudia madrasa gani itaibuka kinara wa usomaji wa Quran tukufu. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki. Huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao unahitajika kusoma Qurani kwa wingi. Sisi kama madrasa, sisi kama walezi, mimi Maulid Kitenge, Mwenzangu baby mama Irene Kilenga, lakini bila kumsahau Musa Kipanya, wote sisi kama walezi wa hii madrasa tumekuwa tukiilea, tunashirikiana na madrasa yetu hii kuona hili jambo linafanikiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Dar es Salaam, ndugu, jamaa, marafiki, wafanya biashara mbalimbali, wote tunawaalika, klabu mbalimbali za usomaji wa Qurani, maana zipo klabu sasa hivi za usomaji za kaswida, zipo mbalimbali. Kwa hiyo zote tunawaalika tukutane nje siku ya Jumapili DYCC pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7. Jambo letu halitochukua muda mrefu. Baada ya dhuhuri tutakuwa tumelimaliza ili kuwapa nafasi watu waweze kwenda kujiandaa na matayarisho ya iftar jioni. Kwa hiyo karibuni sana. Kama kutakuwa na swali lolote au eneo lolote ambalo sijagusa, basi nitakuwa tayari kusikiliza maswali yenu.